Ahadi. Naitoa ahadi, naombeni mnisikize kwa makini. Washabiki wa Simba, Ahali nisipomfunga, Ahali akinifunga, naomba washabiki wa Simba popote mtaponiona Tanzania, angalieni kiungo chochote mnachokiona kwenye mwili kikatwe. Angalieni kiungo chochote mnachokiona kwenye mwili kikatwe.
Bana, tuko na shetani wa Yanga leo amekuja na kitofauti tena. Naona sijui machungwa, ndizi, sambusa, sijui vitumbua nini.
Hii ni kwa ajili ya kuipenda Yanga, ila huyu ni Chama. Kitumbua huyu ni Chama kwamba mchezaji mbovu Simba.
Kitumbua?
Yani Simba yote mbovu ni Chama, yani yote wengine wabovu lakini Chama mbovu zaidi, ndio maana nikakiweka kitumbua. Yep.
Chama?
Ni kitumbua.
Lakini leo hachezi Chama sana, anacheza Waarabu.
Ndio maana hachezi, kimeshaliwa kitumbua. Ndio maana hachezi.
Na machungwa machungwa haya.
Ama chungwa inamaanisha jezi ya Yanga ina kijani, njano. Na inamaanisha nawakilisha kwamba mpaka matunda napenda Yanga. Yes.
Na ndizi humu ndani tena hoho.
Yani hivyo ndio vimbweka vya mipira, mipira ndio sisi. Watu wanapenda kuburudika kwenye mitandao. Hii ndio da Yanga Afrika. Unavyoongelea Yanga ongelea timu zile. No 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 no. Za mbele mashetani.
Lakini baada ya dakika 90 usijeukalia shetani Mwarabu.
Nani aliye?
Mwarabu akikufunga huko ndani.
Mwarabu alifunge mimi? Mwarabu atatuambia barabara mbili, Nyerere Road na Mandela Road ipi kubwa? Mwarabu atatuambia ni kwa nini mwanamke anaota ndevu. Mwarabu atatuambia hii ndio Tanzania, sio Tanzania. Mwarabu akamwangalie Farao huko, sio hapa kwa Mkapa. Anafungwa mbele ya injinia kapiga pale kwenye jukwaa na kura jojo. Mwarabu anifunge. Kama aliyotoka naye kwa kanuni Simba, mimi nimempiga 5. Yeye Mwarabu anaweza akafurukuta hapa. Yeye ajiachie, sio rekodi ya zamani, sio hapa.
Hii imetumia gharama shilingi ngapi kutengeneza hivi vyote?
15,000.
Kuweka matunda matunda.
Kila kitu hapa 15,000 imekata.
Mbona kama mengine mabovu?
Yaani ndio inabidi wawe mabovu hivyo hivyo. Ya mazima si hayatakuwa muhimu. Mabovu inabidi yawe hivyo. Nataka niongelee kikosi cha Yanga. Diarra atapiga mpira mpaka kwenye goli la kwanza.
Hiyo pigiliziana.
Aziz Ki atapata faulu, mtaiona tu goli la pili. Aucho pale kati goli. Yaani kirahisi. Washabiki wa Yanga tafuteni hela weka kwenye mfuko, saa 5 usiku kanywe bia. Yaani ni amri, naweka hadi.
Kwamba
yaani tunafunga magoli matatu, naweka hadi.
Hii mechi imeshaicheza, mbona kila mtu matatu?
Wewe unafikiri Zanzibar kule nimeenda kwa ajili ya kutalii? Wale wanyama ni wachinja, watu wanakula ng'ombe nafikiri. Mwarabu yeye anaanza na udhu billahi na shetani rajim, na mimi naanza na udhu billahi na shetani rajim. Anajua Kiarabu na mimi najua Kiarabu. Kapiga alifataha na mimi nipiga alifataha. Nuni kisilai na mimi naijua. Tumepiga wanyama huko naye kapiga. Tunamfunga. Tunafunga hii mechi, watu wameshaimaliza wazee wa Zanzibar.
Kwa mshacheza nje.
Mechi imeshaisha hiyo, ndio maana watu wa Yanga tumeshajua hii mechi imeisha. Natoa hadi. Naitoa hadi, naombeni mnisikize kwa makini. Washabiki wa Simba, Ahali nisipomfunga, Ahali akinifunga, naomba washabiki wa Simba popote mtaponiona Tanzania, angalieni kiungo chochote mnachokiona kwenye mwili kikatwe. Mkikate.
Wewe.
Na serikali isingilie, na ndugu zangu wasingilie. Na uhakika nafunga. Wewe unaweza ukawa mfupi ghafla. Sasa ndo Yanga leo haiwezi kufungwa.
Hizi ahadi zako hizo hoja zikuponze ujue.
Nishatoa hadi nikafungwa. Nishatoa hadi nikafungwa. Mbona kuna mechi moja Yanga ya EF nilifungwa, sijatoa hadi. Nilijua kabisa hii mechi itakuwa sio nzuri. Ninafunga. Iwe vyovyote vile hii mechi nashinda. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, ukaumba viumbe vyote. Naomba hii mechi ya Ahali tufunge, tufunge, tumfunge goli 3. Yanga iwe juu kuliko timu zote duniani. Naomba shabiki wa Simba wote wawe bovu. Naomba shabiki wa Yanga wote wawe juu. Aziz Ki asiumwe. Mwenyezi Mungu, kama injinia na maradhi, naomba maradhi uyatoe uyapeleke hata kwa babangu. Injinia poe.
Basi wenyewe wanasema wanakuona kama vile mburudishaji wa Titanic.
Narudieni tena hilo, nalirudieni tena. Washabiki wa Simba, huyu Ahmed Ally anawapa moyo. Kila mtu anaijua meli ya Titanic. Meli ya Titanic kipindi inataka kuzama, kuna watumbuizaji walikuwa wanabembeleza marehemu watarajiwa. Hicho ndio Ahmed Ally anachokifanya, anakaa yeye Simba nzuri, kuna Baleke sawa sawa kama watumbuizaji wa meli ya Titanic wanabembeleza marehemu watarajiwa. Kwa hiyo Ahmed Ally ni bora waambieni ukweli bwana, Simba yetu ni mbovu, Shinde yetu ni mbovu, Simba mbovu, Yanga nzuri.
Kwamba hiyo hadi wanasema injinia akiumwa.
Narudieni tena, namuomba Mwenyezi Mungu kama injinia ana maradhi, mfano kama ana maradhi anamsumbua injinia, na kuomba Mwenyezi Mungu maradhi yote uyatoe, umpe babangu mzazi. Huo ni ukweli. Babangu nampenda, anaitwa Mzee Zafari na yupo na ananisikia. Na kwa hii kifupi naipenda Yanga kikweli. Injinia ananifurahisha haya kama mwenyekiti wa nini wa Afrika. Injinia jameni, asiumwe, asiumwe, akae hivyo hivyo, afikishe miaka 100. Nilikuwa naomba wana Yanga wote injinia tumpe mwaka mmoja mmoja, akae hata miaka 1000.
Unajua Engineer Hersi kafanikiwa katika hilo.
Kila kukicha anashinda mazoezini Kigamboni kuangalia wachezaji. Wachezaji lazima waogope. Hata unapokuwa mfanyakazi, bosi wako usipokuja kusalimia hata siku mbili, lazima mfanyakazi usituke. Bosi anipendi nini? Lakini bosi akija, dogo vipi? Kazi umeonaje? Umeongeza nini? Ah, bosi nimefanya hivi. Ndio hivyo vitu vinatakiwa. Kwa uongozi wa Simba lazima ukiona umeteleza iga. Leo hii Engineer Hersi kachaguliwa kuwa kiongozi wa
Rais wa vilabu
vyote tayari na Simba sisi tumo. Sasa hivi engineer akiongea Simba njoni hapa tunaenda. Sikashachaguliwa ni mkuu. Hivyo vitu vitakuwa vitoke ndani ya Simba Sports. Kwa sababu sisi Yanga tumewazidi kila kitu nakwambia. Tumewazidi followers mtandaoni. Tumewazidi vitu vyote unavyojua wewe. Tumewazidi uwanja mazoezi. Lakini sasa hivi engineer akikwambia nimewazidi, kweli katuzidi.
Kuongozwa na engineer kama shabiki wa Simba hili limekaaje?
Kuongozwa na engineer yule ni mtu wa mpira. Yaani mimi nakwambia tu wana Simba tu wana chuki zao binafsi. Lakini yule jamani mtu wa mpira shehe. Mimi siku ya kwanza, siku ya wananchi kabla ya kuchukua kombe msimu huu, msimu wa kwanza ilivyopigwa tu ile nini baada ya kuchukua ubingwa nini walifanya ile inaitwaje ile parade ile parade ile, nikasema hao wenzangu Manchester City nini?
Paredi.
Kuna vitu lazima tuongee vinaumiza. Sasa hivyo vitu tunataka tuvifanye sisi misimu minne yote. Hatujafanya hivyo. Tumefanya lakini sio kwa ubora. Si unanielewa? Kwa mimi katika kitu ambacho kinaniumiza ndio vitu kama hivyo. Yaani unajua mashabiki tunapenda vitu vizuri. Wewe unaweza ukatumia milioni 2.5 uje Botswana.
Haiwezekani. Ndio mimi nikashangaa unawezaje kuja Botswana wewe baba na mwana una kipato gani?
Oya. Wewe mwenyewe unaelewa kazi zangu kwamba kipato changu kinapatikana vipi. Mungu anatoa riziki. Nimepanda ndege jana, nimetua usiku huo huo. Ile ndege manake imekodiwa. Yaani kama mnaweza kwamba mimi nimeikodi lakini wamekodi watu wakubwa wanaonizidi na mimi nikachomekwa mle mle.
Mpaka Botswana.
Ila sasa nauli nikishindwa nauli ya kurudia, nitaomba msaada mnichangie.
Bwana Benchika mechi ya kwanza leo akiwa anakiongoza kikosi cha klabu ya Simba. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Unampa mechi ngapi Benchika ili uone kwamba kocha anafaa kwenu?
Yaani sio kule usuri unampa mechi ngapi? Yaani ule alivyotambulishwa tu ule ni kocha bora. Sema uongozi wetu tu ndo.
Mkifungwa leo lawama kutoka na Benchika?
Yaani siwezi nikamlaumu Benchika hata siku moja. Kwanza nitakamsikia shabiki anamlalamikia Benchika. Yaani huyo hapo unasikia? Nakwambia anayemlalamikia Benchika labda tukifungwa leo, yaani huyo nitamtafuta mwenyewe. Kwa kipi? Kocha kachukua kombe la Afrika. Kwanza lile kocha limetambulishwa tu nakimbia wewe mchezaji. Cha kwanza alikuja pale Boku na miaka mingapi? 40. Wewe ni kocha msaidizi wangu mimi.
Ah, basi.